Zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.
Matola apewe timu.
Matola, unajua ni makocha wa nyumbani ni makocha wazuri sana, ila tunawadharau.
Kwa dharau tu babu, wewe umeongea ukweli.
Tukiona wazungu wanatoka huko kwa sababu ya ngozi zao, tunawapa timu, lakini mwisho wa siku hakuna wanachokifanyaje, wanachokifanya. Unaona, Matola ni mtu ambaye kakaa Simba muda mrefu, anajua timu inataka nini, na ndio maana hata kikosi alichoanza nacho anacho kikosi kizuri kabisa, na mpaka sasa hivi tunaona timu inacheza, na kwa sababu ya Matola. Walikuwepo nani makocha wengi ambao hawajafanya chochote, yani walikuwa wakija wanakaa siku tatu siku nne, wanafanyaje, wanatimuliwa. Unaona sasa, kutoka mnajua mfano kutoka Robertinho, baada ya Robertinho akaja Benchika. Benchika tukamwamini kwamba ni kocha wa kimataifa. Akatoka Benchika akafungwa na Yanga. Umeona sasa, akafungwa 2-1. Unaona? Akaja nanili aliyofungwa tano ilikuwa Robertinho ndo alifungwa tano. Unaona sasa? Akaingia Fadlu. Fadlu ni mchezaji ni kocha ambaye alikuwa anashinda, ushindi wake ulikuwa ni mwembamba sana. Unaona sasa? Lakini kadri tutapozidi kwenda tukaona timu haichezi kabisa. Unaona? Lakini kwa sasa hivi baada ya kuondoka nanili Fadlu, tunaona timu inacheza vizuri na inashambulia vizuri. Mimi kama ingekuwa maamuzi yangu, mimi nasema bana tungemwamini Matola pote mbali, tumwache ili aendelee kutuvusha kwenda sehemu nyingine. Lakini kwa makocha ambao tulishabadilisha mara nyingi hawajatusaidia chochote. Tuwaamini wa makocha wazawa. Makocha wazawa sio wabaya, ni wazuri, ile ni kuwaamini tu. Hata kama ni weusi, lakini natakiwa wafanyeje? Waangalie kwamba hawa watu kila wanapokuja tunapoharibu, tukiwaita wachezaji na makocha wazawa wanatuvusha. Wakina Mgunda si wabaya, unaona. Tunakumbuka hata kufikia hatua ya makundi ile nanili mchezo uliopita walituvusha mbali, unaona sasa. Amekuja huyu tena ni mtu ambaye anaweza akatuvusha mbali, lakini hapa sasa tutahangaika, tutachukua kocha mwingine, mwisho wa siku hakuna kinachofanya kinachoendelea. Kwa hiyo mimi naamini tuwaamini makocha wetu wa nyumbani wazawa ni wazuri, wanaweza kutufikisha mbali, lakini kuliko kung'ang'ania nanili makocha ambao tunawaleta kwa sababu ya weupe wao, wakishafika hakuna chochote wanachokifanyaje. Taaluma ya mtu si rangi ya mtu, taaluma ya mtu iko ndani ya akili ya mtu. Kwa hiyo anaweza akabadilisha vitu vizuri na ukashangaa Matola huyu tunamdharau tukafika mbali.
Bwana wewe una kitu utafika mbali.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.